Asa kama Ramadhani tumeanza nayo kwa kujikenda, mnaitaga kujikenda girls au vipi? Basi mimi nafikiri ni vizuri kama tutaishi kwenye mwendelezo huu. Diamond Platnumz ametagiwa sana kwenye picha hizi na clips za video ambazo Zari the Boss Lady amezivujisha mwenyewe. Tusiseme amevujisha, ametupostia kwa makusudi kabisa tuzione huku wanadamu kwamba mama mwezi huu anaenda nao sawa. Unajua moja kati ya kitu ambacho celebrity hawa huwa wanatukosea ni kutupostia picha ambazo zinaonyesha maungo yao afu watuharibie mifungo yetu. Sasa ni vizuri kama utajitambua, yani usitupostie hizo mambo bwana. Tuachane tumalize mwezi huu kwanza salama. Yani si tufunge mpaka tufungiane, alafu baada ya hapo maisha mengine yaendelee. Anyway, kabla sijakuchana fresh hapa mbele, raia namna gani vipi wanamwambia Chibu huyu mama ndo mke wa kuoa. Sasa sijui ndo mke kweli. Hizi tabia za kubadilikaga kwenye Ramadhani peke yake. Ikifika Ramadhani bwana, raia tunakuwa karimu sana. Sasa ngoja kwanza ipite. Ngoja nikurudishe kwenye story bwana, maana haya yamekuwa ya kwangu. Wakati Zari the Boss Lady akijikenda kama nilivyosema, mimi neno huwa linanifanya na enjoy sana, unajua zile. Sasa raia hapa wanamshtua Diamond Platnumz, ametagiwa brother mpaka sio kitoto. Yaani raia wamekuwa wanamtagi Diamond ili amuone Zari kwenye muonekano huo. Mimi nimekubali kwamba mko watu ambao mnakubali sana Zari the Boss Lady akiwa karibu na Chibu Dangote. Hivi kwenye aka kamuonekano kweli akaja kuvutia mtazamaji. Tusimchokoze tu Chibu kwaliko. We kama wewe unaweza ukasema pia unatamani pia Zari aendelee kubaki hivi eh? Bwana, na hizi ndo maana halisi ambazo tunaitaga kio cha jamii. Kama wewe kio unatufundisha nini wale ambao tuko mtaani? Unajua moja kati ya tabia ambayo celebrity wako nao siku hizi ni tabia fulani hivi, sijui niseme sijui nitaje jamani. Yaani unakuwa mstaarabu sana kipindi hiki cha Ramadhani. Ngoja ipite, ngoja ipite. Lakini wakati inaendelea kukufahamisha machache, mimi nitafurahishwa sana nitakapoona maoni yako kupitia press ya maoni hapo down, umeniandikia cha kwako ambacho unafikiri ni fresh. Lakini kikubwa unaweza kumshauri pia Boss Lady. Kama umependa aka kamuonekano, hebu mtu mchocheni basi abaki kwenye huu muonekano bwana. Maana hawa watu kuna vitu vyao bwana. Sasa moja kati ya kitu ambacho tukumbushane pia, Mwenyezi Mungu hapendezwi kabisa na mtu ambaye unajua kabisa hii ni dhambi afu unaifanya. Yaani unaruhusiwa kutubu, lakini kutubu kama utakuwa unaungama madhambi yako kila siku afu kesho unarudia yale yale, haina maana. Yaani hizo ni kelele kwa Mwenyezi Mungu. Ndio haya wanasemaga usimpigie sana kelele Mwenyezi Mungu wako bwana. Naye muda mwingine kuna maombi anayachukulia kama kelele hivi, kwa sababu unaomba leo kesho unarudia, unaomba leo kesho unarudia. Hasa ndo michezo gani hii? Haipendezi kabisa, tena haipendezi kabisa. Zari the Boss Lady this time around amekuja na kamuonekano kake ka Kiramazani, akiamini kabisa haka kanamtosha kuungama. Najua na wewe uko sasa hivi ndo unajifanyia unafunga sana, matusi umeyapunguza, kuchambana umepunguza. Hasa nikwambie kitu, kama umeamua kuchange wewe change tu, na kama umeamua kuacha kuchambana basi wewe acha tu, kwa sababu hizo mambo zina mwisho wake hapa duniani. Leo unachamba, kesho unatulia. Leo utachamba sana, lakini kuna kiama cha kuchamba. Kuna yale mema kujifunza kwa Mwenyezi Mungu, tunaweza tukaishi fresh sana siku za usoni. Mimi nafurahi sana vile ambavyo nyie huwa mnafanya kwenye maoni yenu hapo down. And nimekwambia pia na wish kuona comment zenu hapo down mkizungumza sahihi kuhusiana na anayofanya Zari the Boss Lady. Ameupiga mwingi sana Ramadhani eh? Au vipi vipi? Aka kamuonekana mtazamaji wangu wewe hujavutiwa nako kweli. Sasa tunamdiss tu Chibu kwamba katamvutia. Asa ukipiga kura hapa raia wengi nimegundua mnatamani sana kumuona Chibu akiwa na Zari the Boss Lady. Asa Chibu, wanafeli wapi kaka? Lakini alijiimbia mwenyewe kwamba hataki kuoa kwa sababu anajijua yeye ni bingwa wa kuchiti. We kuchiti? Na unajua kuna vitu vya kujisifia bwana. Wasanii nao tuwasanuage. Hivi kweli ujisifie wewe ni bingwa wa kuchiti? Lakini sio mbaya kwa sababu alisema anawaza, ngoja tumwache, akimaliza kuwaza huenda akabadilisha mawazo. Diamond Platnumz kutokea WCB CEO amekumbushwa Ramadhani hii pia mwanamke ambaye anamfaa sasa hivi ni Zari the Boss Lady. Afadhali kwa kupika, si unajua ni hatari ile kina manoma. Tulimwona juzi kati akitutolea dongo kitu cha ugali, bonge moja la ugali, makucha nini, anafuga makope mengi, lakini hajasahau majukumu yake yeye kama mama. Hasa hapa sisi tumegundua kwamba anaweza kutulelea bla zetu. Mimi nadhani hii imekaa fresh sana eh. Labda kama ni yeye tu ataona kutuelewa sio mchongo kabisa. Muda mwingine mchongo Unakuwaga ni mchongoma pale ambapo utawasikiliza sana raia afu wakakupoteza. Congratulations kwako Zari the Boss Lady. Hizi ni pongezi kutokea Gossip Unlock, lakini pia kwa mafans shout out kibao kwa kwao ambao unaifuatilia Gossip Unlock sehemu yote ambapo umechela now. Tunaweza kuzungumza mengi zaidi. Karibu tena na tena, naitwa Samba, see you next time.